Leo ndio matokeo ya kesho. Ukiamua vibaya leo ndio utapokea yale mambo uliyoamua leo, yatakuwa ni matokeo yake ni kesho. Hivyo nakuletea habari njema kwamba tuna Mungu ambaye aliangikwa msalabani kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Tuna Mungu ambaye anatuwazia mema. Tuna Mungu ambaye yeye amekuwa ni nuru. Njoo kwa Yesu, yeye amekuwa ni nuru. Njoo kwa Yesu akuongoze sehemu ambayo imekuwa salama. Njoo kwa Yesu akusaidie. Njoo kwa Yesu akuuishe. Njoo kwa Yesu ambaye amekuwa ni kimbilio. Yeye amekuwa ni kimbilio kwa kila mmoja mmoja. Amekuwa ni kimbilio kwa mama yule. Mfanye Yesu kuwa ni nuru kwenye maisha yako wewe. Mfanye Yesu kuwa ni nuru. Ukimfanya Yesu kuwa ni nuru, basi utakutana na mambo mazuri, mambo mazuri ya ufalme wa mbinguni. Maana amesema kwamba ufalme wa mbinguni unatutaka mimi na wewe wote tumwendee Mungu wetu. Amekuwa yeye ni nuru, amekuwa ni kimbilio, amekuwa ni msaada. Katika dunia sasa mambo yanayoendelea hayajawa mazuri. Mambo yanayoendelea hayajawa mazuri. Watu wamekimbia nuru, wanaifuata giza. Giza ni matendo ya dhambi. Giza ni mambo yote ambayo hayampendezi Mungu wetu. Giza ni dhambi ambazo zinatutenganisha sisi na Mungu. Kwa nini tunamwambia Yohana? Yohana alikuwa ndugu yake Yesu. Yohana kama mwanafunzi aliyependwa sana na Mungu, alipendwa sana na Mungu, alipendwa sana na Yesu wetu aliye hai. Anaandika habari ya ukombozi, anaandika habari ya hatima ya maisha yetu kwamba tukimfuata Yesu aliye hai, yeye ana uzima, ana uzima wa milele, ana uzima ambao hauna kifani, ana uzima ambao hauna mipaka. Njoo kwa Yesu leo uwe salama. Njoo kwa Yesu leo uwe salama. Mungu wetu amekuwa ni mwenye uweza. Mungu wetu amekuwa ni mwenye nguvu. Amekuwa akibadilisha watu waliokuwa wazinzi, Mungu amebadilisha. Waliokuwa wachawi, Mungu amebadilisha. Waliokuwa na tabia mbaya, Mungu amebadilisha. Njoo kwa Yesu, amekuwa ni nuru. Njoo kwa Yesu, haijalishi kwamba upo katika mazingira gani, lakini leo tunakuambia kwamba Yesu wetu amekuwa ni nuru, nuru ambayo inakuangaza, nuru ambayo inaangaza, inatuangaza. Hata dereva saizi anaweza kuendesha vizuri kwa sababu anaangalia mbele yake kuna nini, lakini ukiwa gizani huwezi ukaangalia vizuri, huwezi ukaangalia vizuri. Dhambi zimetufarakanisha, dhambi zinafarakanisha watu, dhambi zinafarakanisha jamii, dhambi zinafarakanisha nyumba. Kwa hiyo njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu leo uweze kuwa salama. Njoo kwa Yesu leo uweze kuwa salama. Mkabidhi Yesu maisha yako ili uweze kuwa salama. Kwani usipomkabidhi Yesu maisha yako, maisha yako yanakuwa hatarini. Kwa nini yanakuwa hatarini? Kwa sababu ni sawa sawa unatembea gizani. Ukitembea gizani, safari yako haitakuwa salama sana, kwa sababu utajua mahali ambapo unapakanyaga. Tunajua mahali ambapo tunaenda kwa sababu za kwamba Yesu Kristo amekuwa yeye ni njia, amekuwa ni njia. Kwenye hiyo njia yeye amekuwa ni kweli ambaye anakuongoza sehemu ambayo ina nini? Ina uzima wa milele. Haleluya. Mungu wetu amekuwa na uzima wa milele. Mungu wetu amekuwa ni mwenye uweza ambaye anaweza kubadilisha waliokuwa wanalewa leo hawalewi tena. Kwa nini? Waliokutana na Yesu, waliokutana na Yesu, Yesu akawaleta nuruni, Yesu akawaleta nuruni. Yesu amefanyia kwa ukombozi, ukombozi na maisha. Tulikuwa tumeuzwa na shetani, shetani alikuwa ametuuza, lakini Yesu alikuja. Yesu alipokuja akatutoa kutoka dhambini, akatuleta kwake, akatulipia deni, deni ambayo alikuweza kulipwa na damu ya wanyama, deni ambayo alikuweza kulipwa na vitu vyovyote isipokuwa damu ya Yesu isiyokuwa na mawaa, damu ya Yesu isiyokuwa na mawaa, isiyokuwa na dhambi, ndio hiyo imeweza kutusafisha, ndio imeweza kutupelekea mimi na wewe siku ya leo tuweze kumtangaza Yesu Kristo wa Nazareth kwamba yeye ni Mungu mwenye uweza, yeye ni Mungu anayebadilisha, yeye ni Mungu ambaye uweza wake hauna kifani, nguvu zake hazina kifani. Kwani Yesu akitenda anakuwa ametenda kweli kweli. Mwanadamu akitenda anatenda kwa sehemu yake, lakini baadaye atarudi kwamba nisingekuwa mimi usingekuwa mahali hapa. Njoo kwa Yesu leo ambaye ana uwezo, mwenye hatima maisha yako juu ya kesho ni Yesu, mwenye hatima maisha yako juu ya sekunde zinazokuja ni Yesu. Njoo kwa Yesu leo ambaye amesema kwamba ndani yake ndimo ulimo kwa uzima wa milele, uzima wa milele. Mchague Yesu uwe na uzima wa milele. Usipomchagua Yesu inamaanisha ni kweli leo unakuwa mzima, lakini je, mara baada ya kufa, Biblia inatuambia kwamba mara baada ya kifo ni hukumu, mara baada ya kifo ni hukumu, kwamba mbele yetu sisi kuna kiama. Vipi Umejiandaje kwenye safari? Umejiandaje kwenye safari? Maandiko yanasema dhahiri kwamba hivi itakusaidia nini ukaona kila kitu, ukaona kila kitu, lakini ukamkosa, ukakosa kuingia mbinguni, ukakosa kuingia mbinguni. Unaona kwamba kila mmoja mmoja ni wakati wa yeye, ni wakati wa yeye kuja kwa Yesu. Haleluya, haleluya! Njoo mama yangu kwa Yesu. Kwa Yesu inalipa na change inabaki. Mungu wetu amekuwa ni Mungu wa huruma sana. Alituhurumia, alijitoa msalabani, alijitoa sadaka, anipate mimi, akupate na wewe. Njoo kwa Yesu leo ili uwe salama. Njoo kwa Yesu leo, kwani yeye ni mwenye nguvu, kwani yeye ni mwenye uweza, kwani yeye ni mwenye nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya! Yeye amekuwa ni kimbilio. Kwa nini amekuwa ni kimbilio? Kwa sababu watu wote ambao walipanga mambo mabaya kwa Yesu kwamba tunahakikisha kwamba mnayemwita Yesu ni mfalme wenu, tuhakikisha kwamba tumemmaliza, tuhakikisha tumemuua, ili kwamba kama kweli ni mfalme basi tuone ule uweza. Lakini kitu ambacho hakujua kwamba yeye amekamatia funguo za mauti, funguo za mauti zote anazo Kristo Yesu. Kwa nini anasema kwamba watakatifu wao watalala? Kwa nini amesema watalala? Kwa sababu ya kwamba wana uhakika na maisha yao. Haleluya, haleluya, kwamba dunia imeharibika. Kwa nini dunia imeharibika? Dhambi zimekuwa dhambi ambazo zinaendelea katika jamii ya leo, za kwamba watu wameacha nuru, wamekimbilia gizani. Hata sasa wale wanaotenda maovu lazima mtashangaa, kwa kuna giza, maovu ni mengi. Wezi wenyewe wanaiba gizani, wazinzi wanaenda kuzini gizani. Kwa nini? Wanaikimbia nuru. Haleluya! Wanaikimbia nuru kwamba Yesu Kristo amekuwa ni nuru, ni mwangaza, anakuangazia ni mahali gani ambapo mimi na wewe natakiwa tupite. Hivyo basi kila mmoja mmoja lazima ajichunguze mwenyewe. Uchunguzi na maisha ni kujifunza mwenyewe kwa kina kwamba je, hivi kwa hizi njia ambazo nazitenda, haya mambo nayoyatenda yanampendeza Mungu wangu? Ni kweli dini unayo, dini ni mpango wa mwanadamu amtafute Mungu wake, lakini wokovu ulikuwa ni mpango wa Mungu Baba aweze kutupata sisi, ulikuwa ni mpango wa Mungu wetu aweze kupata wewe. Hata siku ya leo yamkini umeteseka sana, umekata tamaa sana. Jibu si kujiua, jibu ni kuja kwa Yesu. Njoo kwa Yesu leo uweze kuwa salama. Njoo kwa Yesu leo uweze kuwa salama. Haleluya, haleluya. Mbona tunasikia ni kwamba watu wana dini zao, ila tushangaa mambo wanayotenda hayampendezi Mungu. Kwa nini hayampendezi Mungu? Kwa sababu ni kweli yeye na dini inamaanisha kwamba ni mpango wa mwanadamu ajue namna gani Mungu wake anastahili kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunawaletea kwamba Yesu Kristo amekuwa ni nuru. Yesu amekuwa ni nuru, amesema kwamba kimbilio, amekuwa ni kimbilio kwa kila mmoja mmoja, amekuwa ni msaada tele kwa kila mmoja mmoja. Haijalishi ni mambo mangapi unayopitia, haijalishi. Njoo kwa Yesu leo, anao ukombozi. Njoo kwa Yesu leo, anao ule uzima, ule uzima wa milele, uzima wa milele ambao hauna nini, hauna kifani, hauna hitimisho. Amesema njoo kwake ili hata kwenye umilele wake mkaenjoy pamoja, mkaenjoy pamoja. Jawabu ni hivi kwamba mara baada ya kifo ni hukumu, ndio maandiko yanayonena. Kwa nini? Kwa sababu yale mawasiliano katika ulimwengu wa kawaida yatakuwa imeishia hapo. Twende kwa Yesu leo, kwa Yesu inalipa. Haleluya, haleluya. Kila mmoja mmoja ajue kwamba usipookoka inamaanisha kwamba nini? Kwamba hauna uzima wa milele. Huu uzima tulionao ni wa kitambo tu. Kila mmoja hapa ni msafiri. Kama ni msafiri, safari yako lazima uiandae mwenyewe. Safari yako lazima uiandae mwenyewe, kwa sababu tunajua kwamba amsa maisha hapa duniani ni muda mfupi tu, ni muda mfupi tu. Ndio maana tunakuletea habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwamba yeye amekuwa ni uzima. Uzima wake amesema kwamba yeye amekuwa ni nuru, nuru ambayo inang'aa gizani, nuru inayong'aa gizani. Ina maana kila mmoja mmoja anapokuwa anatembea anajijua kabisa kwamba hakika matendo yangu haya ninayotenda hayampendezi Mungu. Kama hayampendezi Mungu, mambo ambayo tunatakiwa kufanya ni kuachana dhambi, kuja kwa Yesu. Waliokuwa tayari, Yesu amesema kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nami nitawapumzisha. Yamkini mwingine anatumikishwa, hiyo ni uzinzi, nao ni mzigo mmoja wapo. Huo ni ulevi, nao ni mzigo mmoja wapo. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kuna wengine wamekimbia nyumba zao, nyumba amejenga mwenyewe, ana cheo kikubwa, ni askari mwenyewe, lakini nyumbani kwake hakukaliwi, na dini anayo, kila siku anaenda. Haleluya!
Kwamba kitu gani ambacho nakwambia kwamba nguvu za Yesu wa Nazareti hai. Mahali popote msa kwamba Yesu alipoenda alikuwa akitenda mema. Mahali popote ambapo jina la Yesu liweze kuhubiriwa, liweze kuacha watu kuwa huru, liweze kuacha watu kuwa huru. Nyumba zao walizotengeneza wakalala, wakarelax. Na mengine sawa, nyumba zao wamejenga wenyewe, wanakula makofi, wanakula makofi, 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 wanakimbia nyumba yake. Nyumba yake amegharamikia kwa gharama kubwa, lakini anaikimbia. Kwa nini anaikimbia? Na dini anayo. Haleluya! Leo nawaletea kwamba uwezo wa Yesu Kristo aliye hai, yeye ana uwezo, yeye ana nguvu zaidi ya mapepo, zaidi ya vinyamkela, zaidi ya majini. Yeye amekuwa ni Mungu mwenye uwezo. Kwa nini? Tukitamka jina la Yesu, mapepo yote yanawaachia watu, wanakuwa huru. Mizimu yote inaachia watu, wanakuwa huru. Wengine wamefungwa kwenye vifungo mbalimbali, hiyo vya elimu, utashangaa kwamba kila kienda shuleni anaumwa, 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 akirudi nyumbani amekuwa ni mzima. Napo ni vifungo mojawapo, lakini kwa Yesu amesema kwamba njoo pamoja na vifungo vyako, yeye atakuweka, utakuwa salama. Njoo kwa Yesu pamoja na mateso yote, yeye atakuweka, utakuwa salama. Haleluya, haleluya! Yesu yote analipa. Yesu analipa. Kwa nini analipa? Nasema analipa kwa sababu matendo anayoyatenda kwenye maisha yetu sisi yamekuwa ni matendo ya ajabu sana. Mambo anayoyatenda yamekuwa ni mambo ya ajabu sana. Kwa nini? Kwa sababu tuliookoka nyumba zetu hazikimbii, nyumba zetu tunajenga wenyewe na tunaishi wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema kwamba Bwana asipoulinda mji akesha bure. Usipokuwa na Yesu lazima utaikimbia. Usipokuwa na Yesu lazima tu. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wana msaada wote. Kama wanadamu wana msaada wote, msaada wangu mimi na msaada wako upo kwa nani? Haleluya! Ukisema uweko Kalimanzira, naye ana muda mfupi tu, ana muda mfupi tu ambao yeye ni mwanadamu. Maandiko yanasema kwamba amelaaniwa mtu yule amfanyaye mwanadamu kwa kinga ya maisha yake, na watu wote waseme kweli, lazima alaaniwe kwa sababu kwake yeye hakuna tumaini lilokuwa la kweli. Tumaini lilokuwa la kweli ni kwa Yesu ambaye yeye amekuwa ni nuru, nuru ya uzima, nuru ya uzima, wokovu, wokovu wa uzima. Kwa nini tunatangaziana siku leo? Tunatangaziana kwa sababu kwake Yesu kuna msamaha wa dhambi, kuna msamaha wa dhambi. Watu walikuwa wanauliza sana kwamba hivi Yesu unaposema kwamba unawasamehe watu wengine inakuwa kuwaje? Kitu ambacho hakujua kwamba yeye amesema kwamba mimi nalikuwepo hata kabla Ibrahim kuwako, mimi nalikuwapo. Haleluya. Ukisoma kwenye Mithali sasa kwamba mimi ndimi fundi stadi mwenyewe, kama alikuwa fundi stadi mwenyewe, ndio maana kuletea kwamba Yesu amekuwa ni mfalme, Yesu amekuwa ni mwenye nguvu, Yesu amekuwa ni mwenye enzi, Yesu amekuwa ni mwenye uwezo. Haleluya, haleluya. Acha kuonewa na dhambi, acha kuonewa na dhambi. Umeonewa vya kutosha, njoo kwa Yesu leo. Umeteseka vya kutosha, njoo kwa Yesu leo, ambaye amekuwa ni msaada, amekuwa ni mwenye uwezo, amekuwa ni mwenye nguvu. Haleluya, haleluya, amina. Mahali popote ulipo, basi fuatisha maombi haya. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, siku ya leo nimesikia habari zako zinatisha kama nini. Mungu amekuwa yeye ni mwenye uwezo, amekuwa ni nuru, amekuwa ni uzima, amekuwa ni nuru, nuru ambayo inang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Njoo kwa Yesu siku ya leo, njoo kwa Yesu siku ya leo, mwambie Bwana Yesu, naomba unisamehe. Mungu wetu anakufahamu sana, anakujua vizuri. Maandiko yanasema kwamba hebu umfiche kitu gani Mungu wako? Umfiche nini Mungu wako? Utamficha kitu gani? Kwani kabla hujawaza, yeye anajua kabisa kwamba Bwana, hapo umeshakosea, hapo umeshakosea, lazima ufanye matengenezo. Mungu wetu na Baba yetu, yeye ni mwenye huruma, yeye amejaa huruma, anarehemu maelfu elfu, anaturehemu. Njoo kwa Yesu leo. Haleluya, amen. Barikiwa na Mungu wetu aliye hai. Amen.
Amen. Barikiwe sana. Tunaendelea kutoa neno la Bwana ili upate kulielewa neno vizuri, upate kumfahamu Mungu. Basi nimkaribishe mtumishi tena. Karibu, karibu mtumishi. Karibu, endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini mmekuwa mkisikia habari nyingi sana ambazo zingine zimekuwa za furaha, zingine zimekuwa za huzuni.